Mtazamaji, napo ndio kwanza wajiunga nasi, kumbuka tu hii ni Focus News, tukiendelea kukupasha habari mbalimbali zinazozidi kujiri hivi sasa. Tukiangazia mzozo wa kivita huko Mashariki ya Kati, tunafahamishwa kwamba Hezbollah imetangaza siku ya Ijumaa kuwa imerusha makombora katika kambi ya jeshi la wanamaji la Israeli na uwanja wa ndege wa kijeshi karibu na mji wa Haifa kwa mara ya pili katika muda wa chini ya saa 24, huku kukiwa na makabiliano ya wazi kati ya pande hizo mbili kwa muda wa wiki 7. Kundi hilo limesema katika taarifa yake kwamba wapiganaji wake walilenga kambi ya wanamaji ya Stella Maris iliyoko kaskazini magharibi mwa Haifa kwa msururu wa makombora ambayo ilisema ni pamoja na uchunguzi wa majini na ufuatiliaji. Katika taarifa ya pili, chama hicho kiliripoti kwamba kililenga kambi ya Ramat David na uwanja wa ndege kusini mashariki mwa Haifa kwa msururu wa makombora yenye ubora. Alisema kwa mashambulizi hayo mawili yalikuja kujibu mashambulizi na mauaji yaliyofanywa na adui wa Israeli nchini Lebanon. Baada ya takriban mwaka mmoja wa kushambuliana kwa makombora katika mpaka wa Lebanon na Israeli, Israeli ilianza kampeni kali ya anga dhidi ya maeneo ya Hezbollah katika vitongoji vya kusini mwa Beirut na kusini mashariki mwa Lebanon. Tarehe 30 ya mwezi huo ilitangaza kuanza kwa mashambulizi machache ya ardhini kusini mwa nchi hiyo, ambapo ilianzisha mashambulizi na kujihusisha katika mapigano na Hezbollah. Ongezeko la mashambulizi ya hivi punde limesababisha vifo vya zaidi ya watu 2600 nchini Lebanon, kati ya jumla ya zaidi ya watu 3000 waliouawa na mashambulizi ya jeshi la Israel tangu mapigano yalipoanza kati ya Hezbollah na Israel Oktoba 8 mwaka 2023. Hezbollah ilisema inakaribisha juhudi zozote za kusitisha vita, lakini haiweki matumaini yoyote katika utawala maalum wa Marekani kuhusu usitishaji mapigano nchini Lebanon. Kauli hii imetolewa na Ibrahim Ali Mousawi, mwanachama wa kambi ya uaminifu ya Hezbollah kwa mkawama katika bunge la Lebanon, alipokuwa akijibu swali kuhusu ushindi wa Donald Trump katika uchaguzi wa rais wa Marekani. Ushindi wa Trump unaweza kuwakilisha mabadiliko katika chama kilicho madarakani, lakini Israeli inafuata karibu sera sawa, Mousawi alisema na kuongeza, tunataka kuona hatua na tunataka kuona maamuzi yakichukuliwa. Mtazamaji, ni yapi maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Andika maoni yako katika sehemu ya ujumbe hapo chini. Like na subscribe pia ili uwe wa kwanza kupata habari wa chungu tele. Hii ni Focus News. Jina langu ni Deo Kaji Makomba.